Nipende kuipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mipango mizuri ya kuwajengea uwezo kiuchumi vijana na akina mama kupitia mikopo ya ujasiriamali. Kwa hiyo niwaombe, mtakapokuwa mmerudi kwenye maeneo yenu, jiungeni katika vikundi vya wajasiriamali vya aina mbalimbali ili muweze kupatiwa mikopo hiyo, na ninyi wote naona mnakidhi vigezo hivyo kama vijana, ili muweze kupatiwa mikopo hiyo na muweze kuendesha maisha yenu. Lakini kama wizara tutaendelea kufuatilia, tunaendelea kufanya mazungumzo na mamlaka mbalimbali zinazohusika za halmashauri na wakuu wa wilaya mnakotoka, ili tuangalie namna gani mnavyoweza mkatumika katika maeneo hayo kwa utaratibu ambao utakuwa unakubalika pande zote mbili. Napenda kuhakikishia kuwa wizara kupitia mradi wa REGROW bado itaendelea kujipanga kuhakikisha kuwa mnawezeshwa kwa kupatiwa vitendea kazi stahiki ili muweze kutimiza majukumu yenu ipasavyo katika maeneo yenu kama alivyofafanua mratibu wa miradi ya REGROW.
Jumla ya vijana 376 walichaguliwa kuunda vikundi vya askari wanyamapori jamii wa vijiji kutoka katika vijiji 39 vinavyopakana na hifadhi za kipaumbele cha mradi huu wa REGROW, vilivyobainika kukabiliwa zaidi na changamoto ya uvamizi wa wanyamapori hatari na waharibifu. Kupitia mpango huu, kila kijiji kitakuwa na kikundi kimoja cha VGS chenye wajumbe 10 ambao watapata mafunzo ya uhifadhi wa maliasili kupitia Chuo cha Uhifadhi wa Maliasili kwa Jamii hapa tulipo, yani Likuyu Sekamaganga.
Serikali ya wilaya itaendelea kushirikiana pamoja na chuo hichi kuhakikisha kwamba wahitimu wanaongezeka, na pale watakapohitaji msaada wetu nasi tutakuwa bega kwa bega. Lakini pia mfahamu katika utekelezaji wa majukumu yenu kuna swala la rushwa. VGS wengi wamekuwa wakituhumiwa na rushwa, lakini nashukuru sana wizara nayo imejikita katika mikakati kuhakikisha kwamba mnafahamu mbinu za ulinzi, lakini pia mtapewa skills mbalimbali ambazo zitawasaidia kwa ajili ya kuongeza shughuli zenu za kiuchumi.
Awamu ya kwanza mafunzo yalitolewa kwa jumla ya askari 120, awamu ya pili yalitolewa kwa jumla ya askari 121 na awamu ya tatu ni askari 113 ambao wanahitimu siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niipongeza sana wizara na mradi wa REGROW kwa juhudi hii kubwa ya kutoa mafunzo kwa askari hawa zaidi ya 300 ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nina imani askari hawa wakitumika ipasavyo katika maeneo yao wataleta mapinduzi makubwa katika kuendeleza uhifadhi, kutokomeza uvunaji haramu wa maliasili na kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.